Baada ya vuta nikuvute katika uongozi wa kaunti Wajir, hatimaye Hashim Musa ameapishwa kama naibu gavana wa kaunti ya Wajir.
I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya.
Hii ni baada ya aliyekuwa gavana wa Wajir na wafuasi wake kuvunja afisi ya gavana siku ya Jumanne na kutoa taarifa kwa wanahabari kuwa bado yeye ndiyo gavana.
Tumepatiwa kisheria ya kwamba mimi nitaendesha kazi kama governor ya Wajir kama yule mlichagua zamani.
Nataka kuchukua wakati huu pia kuwaeleza kuwa sasa serikali imekamilika. Serikali ya kaunti imekamilika. Kwa hivyo ni wakati wa kufanya kazi kwa ule muda ambao umebaki, tuhudumie wananchi, mambo ya siasa yaishe, tuendelee na kazi, wananchi wapate huduma.
Unity is what will take us to greater heights.
Usalama uliimarishwa kuhakikisha hafla hiyo imekamilika vilivyo na hatimaye Hashim alikula kiapo kama naibu gavana watatu wa kaunti ya Wajir.
I'm honored to participate in this historic occasion of the swearing in of the third Deputy Governor of Wajir County.
Hashim aliahidi kuwatumikia wakazi huku akiipa kipaumbele afya, maji na elimu.
My leadership as the Deputy Governor of Wajir, I would like to affirm that health, water and education will be my greatest priorities.
Viongozi kutoka eneo hilo ambao walihudhuria hafla hiyo waliwaomba viongozi kudumisha amani na kuwahudumia wakazi ili kuimarisha maisha yao haswa wakati huu mgumu wa ukame.
I just want to tell you that the great people of Eldas are thirsty. And because of the drought, biting drought, all our people have gone to Eastern Province. Currently, as I talk to you, an elder who passed away a day ago could not be buried because all the camels are not there. They have all crossed the borders of Wajir County. Together with Your Excellency and other leaders, please do something about the biting drought.
Gavana wa kaunti hiyo Ahmed Mukhtar alichukua fursa hiyo kumpongeza naibu wake na kuahidi kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja ili kutimiza malengo yao.
And I'm very certain you'll bring on board the wealth of experience and expertise in the public service and replicate similar success stories in the county government.
Jamal Mohamed Adan, Alpha TV, Wajir County.